Aisee, hebu eleka kama unakuja kuchukua hii nyumba au la mzee. Watu kibao wanakuja na milioni 120, 110. Wewe nimekuzia milioni 100 kwa sababu gani? Wewe ni familia, lakini mbona ueleweki kama unakuja au uji? Ongea kama unakuja au uji mzee.
Wewe nani kwanza unanifokea wewe nani?
Mimi nani? Nani? Chifu tunaweza kuchuma.
Mbona unasemaje?
Nasema hii nyumba wanaohitaji mzee ni wengi sana, watu wanakuja milioni 110, 120, zaidi ya watu 10 mzee. Mimi lakini siwauzi kwa sababu gani? Wewe ni familia. Kwa confirm kama unakuja kuiona au la mzee, tujue tunafanya biashara mzee, maana na kufeva sana.
Wapi hao watu wanakuja na hizo hela milioni ngapi, sijui milioni 100 na ngapi? Wapi?
Yeah?
Wapi?
Wakina nani?
Hao watu wanakuja na milioni 100 sijui ishirini na ngapi, sijui ngapi, wamevuka mpaka kiwango wapi hao?
Eh?
Wapi hao ndo wanastahili wamefika bei.
Ah, hao hawafiki mzee. Wengi wanakuja wanasema na milioni 95, wengine wanalia, wote uliofika bei ni wewe tu. Sasa mimi kuliko niwape milioni 95, si bora nigawe tu niwe nime give up to society, siwezi nikafanya mimi kazi ya kunyosha mbwa kiuno. Hii nyumba niuze milioni 95, si bora nigawie hata nani huko shangazi au mtu yote ambaye nani nina undugu naye blood group blood.
Sasa kaka mtu kafika milioni 95 na mwache. Mimi hata kwenye milioni 95 sifiki.
Haufiki kivipi mzee?
Mimi sifiki milioni 95.
Wewe si usema una 100. Okay, sawa, wewe una shilingi ngapi?
Nina 50.
Eh?
Nina 50
50 nini sasa?
Miaka.
Miaka?
Ndio na 50 miaka 50.
Aise, mbona kama unakosa nani mzee, mtu unafanya biashara serious, mtu unakosa nani nini? Unakosa nini, unakosa nani rest in peace. Unakosa restaurant gani tena jamani? Mimi nachoka. Mbona unakosa respect kwenye yeah.